Paliingia wabosi tu.
Wabosi.
Wabosi tu ndo wameingia na wabosi wametoa pesa. Wabosi wameingia na wakatoa pesa pia.
Hivi
Mwaka 2011, na mwaka 2021, 2021 tutafanya kazi sana.
Kazi sana.
Ya, gisi kazi imeshaanza, yani niko na takriban mwaka hivi sitoi nyimbo.
Kawaida.
Lakini nimeperform pale napata sijui malaki na malaki hapa. Mwaka kesho mimi natoa nyimbo, ewa, natoa nyimbo kila mwezi.
Kila mwezi unatoa nyimbo.
Kila mwezi natoa nyimbo.
Au umepata meneja mpya ni?
Si wabosi wameshatoa pesa. Wapo.
Platform Show. Platform Show.
Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show, bana, tupo kwenye show yani inaitwa concert ya Babos. Yani ni concert ambayo inahusisha wale ambao wana mtonyo mkubwa sana. Kiingilio ni 50,000 bila chenga yoyote, na msanii wa kwanza au tuseme ambaye ametufungulia katika show yetu ya leo alikuwa ni G-BO. Bana, mambo vipi?
Poa kabisa, poa kabisa.
Upo vizuri?
Niko vizuri sana.
Naona mbona una mipesa hautaweka.
Konsera wa bosi wamenipa pesa, napaswa kuonesha na nikuwashukuru wa bosi wangu yani.
Hizi ngapi tukihesabu kwa haraka haraka?
Hapa haraka haraka inaweza kuwa ni 150,000 hapa.
150,000. Hapa mimi napata ngapi hapa?
Yeah. Haupati kitu.
Ya sipati chochote.
Mimi ndo nimeimba pale mbele yani.
Bana, niambie show 50,000, kitu gani ambacho kinaingia kwenye akili yako kiingilio 50,000?
Bon, show 50,000 sio ya kila mtu. Yani kusubutu na Champagne alifanya vizuri sana na kitu kisha nashukuru sana. Paliingia wabosi tu.
Wabosi.
Wabosi tu ndo wameingia na wabosi wametoa pesa. Wabosi wameingia na wakatoa pesa pia.
Hivi kuna mtu mwingine ambaye anaweza kaweza kuandaa kitu kama hichi afu kiingilio 50,000?
Ya, inawezekana Champagne ameanzia, lakini ametuanzia, kuanzia, ametuanzia sisi yote. Hata mimi na hope siku moja nifanye show 50,000. Ya, ni invite wa boss. Lakini Champagne atakuwa model sababu yeye Champagne na wabosi wengi sana.
Na tuna bana G-BO, nimeona umefanya vizuri kwenye upande wa performance pale, watu wamekutunza kama kawaida. Kitu gani ambacho umekiona tofauti na show nyingine ambazo zinaandaliwa hapa Bujumbura?
Show tofauti ni hiyo kwanza kuingiliwa 50,000 kisha watu wamehudhuria kabisa, yani sio tu watu wakuja. Juu unajua msho 50,000 ukipata watu 50 kwanza ni wengi hao. Ni wengi sana.
Wengi kabisa.
Ukipata watu sijui 70 au 90 ni watu wengi. So watu wameingia wa kutosha. Ndio kitu cha nimeona cha tofauti hicho na maandalizi yako fresh. Mic ilikuwa natoa kabisa, nilikuwa nikisema nasikia kabisa nasikika. Yeah.
Bana G-BO, wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao kiukweli unatoa nyimbo kwa mchoro mchoro sana. Sijui tatizo ni nini?
Yeah. Mwaka
Mara ya mwisho kuachia nyimbo nikiangalia hapa.
mwaka 2011 na mwaka 2021, 2021 tutafanya kazi sana.
Kazi sana.
Yeah, gisi kazi imeshaanza, yani niko na takriban mwaka hivi sitoi nyimbo.
Kawaida.
Lakini nimeperform pale napata sijui malaki na malaki hapa. Mwaka kesho mimi natoa nyimbo, ewa, natoa nyimbo kila mwezi.
Kila mwezi unatoa nyimbo.
Kila mwezi natoa nyimbo.
Au umepata meneja mpya ni?
Si wabosi wameshatoa pesa. Wapo humo ndani yani.
Hajatoa.
Tutatafuta humo ndani wa bosi.
Bana, kitu gani ambacho unakiona tunakwenda kumaliza mwaka sasa hivi na haujaachia nyimbo kiukweli?
Yeah. Yeah.
Nikiangalia nyimbo hapa miezi kama 9 hivi ndio umeachia nyimbo yako mpya.
Yeah.
Sasa kitu gani ambacho unakwenda ukifanya kwa kumalizia afu baadaye tuanze hiyo mabomu ambayo umesema utakuwa kila mwezi unaachia?
Kwa kumalizia sitakuwa mongo, sitatoa nyimbo saizi, lakini mwezi wa kwanza niko na video sababu nimeongea na manager wangu, niko na LK Manizo from USA, niko na Sirkis le boss de Noir pia wanasema watasupport hicho kitu, niko na Hasni wa Waffle from ATL. Yani mimi niko na watu wa nje tu huko wameshasema watasupport juu huu mwezi wa 12 wanakuwa wamebanwa kidogo. Sasa mwezi wa kwanza ndo watasukuma ya tufo tuna shoot. Yani mwezi mimi nitaanza mwezi wa kwanza. Huu mwezi wa 12 siwezi kuwa mongo kabisa. Hata tutulie, hata tukule pesa ya wabosi kwanza hapa, kisha mwezi wa kwanza ndo tunaanza kazi yani.
Bosi kwa. Bana, shukrani sana.
Asante sana, asante sana.
Japokuwa umeninyima mzigo huo.
Sita mpa mzigo, alikosea wabosi, pesa ni zangu, wamenitunza mimi, sitachangia na mtu. Bye, kwa heri.
Platform Show. Platform Show.